Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu pendwa unayenisikiliza, nipo na kurekodia mahubiri, wewe wa mbali uyasikie kupitia mtandao na taarifa zozote ambazo Mungu anazileta na kuhubiria kwenye na kuhubiria na nakuletea kwenye mtandao, sawa, ili ujue, sawa, na uweze kuwasambazia wengine kwa kile ambacho nakisikia, sawa. Ndio maana Bwana anasema kwamba hata usipotoa nafasi watu wakasema ukweli kanisani kwako, Mungu atatumia njia nyingine. Njia ni nyingi sana. Watu watahubiri mitaani, watahubiri kwenye mabasi, watahubiri kwenye mitandao, na ukweli utawafikia. Kwa hiyo unakuwa hujafanya kitu wala hajakusaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema hapa, sawa, nataka niwaeleze, sawa, kuhusu habari ya muhuri, sawa, kuhusu habari ya muhuri. Nimewaeleza kwenye habari na nikawaeleza tena, sawa. Ndio maana nasema tena, Yesu alishasema kurudi kwake kunajulikana, sawa. Hakuna jambo lilofichwa ambalo halitawekwa wazi, sawa. Ila mkisoma Ufunuo anakuambia hivi, wewe ambaye umelala, matendo yako ni mabaya, ni maovu, umelala, umsikii Mungu, umjui Mungu, wewe ndio kwako utaona amekuja kama mwizi. Lakini wale wa kwake watakuwa wameshajiandaa na kujisafisha na mavazi yao meupe, ndio watakaowanyakua, sawa. Ikiwa na maana kwamba kwa mfano sasa hivi, si ndio? Tupo hapa, sawa. Wewe unapata taarifa, sawa. Kuna mtu anakuja, aidha kuna rais anakuja kwenye mkoa wako, sawa. Aidha mkuu wa mkoa anajua, sawa, au mkuu wa polisi anajua, mkuu wa mkoa hajui, au wewe mwananchi hujui. Alafu ghafla akatokea rais hapo. Hivi kama mkuu wa kituo alikuwa anajua, mkuu wa polisi alikuwa anajua kwamba rais anakuja, alafu wewe mkuu wa mkoa hujui, maana yake wewe kwako mkuu wa rais amekuja kama mwizi ghafla binivu, si ndio? Si ndio? Kama mkuu wa mkoa alikuwa anajua, mkuu wa askari hajui au mwananchi hajui, maana yake rais kwake amekuja, amekuja ghafla binivu kama mwizi anavyokuja. Maana yake atakuja kama mwizi, maana yake kwako wewe huna taarifa, kwako wewe atakuja bila taarifa, hutakuwa na taarifa ya kuja kwake yeye. Lakini watoto wa Mungu watakuwa tayari wanajua kwamba Bwana anakaribia, tujiandae, tujisafishe, Bwana anakuja. Ndio maana nakwambia nitakuja kama mwizi, uyaimarishe mambo yako yaliyokufa, yaliyolala. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Muhuri wa kwanza ulifunguliwa, Bwana Yesu amekuja msalabani, amefia msalabani. Ikachukua miaka 1000. Hapo tukiona ilichukua miaka 1290, sawa. Ile ya kwanza ambayo Danieli amesema, sawa. 1290, sawa. Na vita ya pili ya dunia, sawa, imekuja mwaka 1914, sawa. Kwa kuna miaka 600 hapo imepita baada ya Yesu kuja kufia msalabani. Kwa kuna miaka 1000, ukija 1290, sawa, ukijumlisha miaka 600, sawa, unapata 1000 kama 1900, sawa. 1900, sawa. 1000 na mia ngapi? Na 900 ambayo muhuri wa kwanza ulifunguliwa, si ndio? Kwa hiyo kufunguliwa kwa muhuri wa pili mwaka 1914, sawa. Vita ya pili ya dunia, vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, sawa. Muhuri wa pili ukawa umefunguliwa. Mwaka 1945 muhuri wa tatu ukafunguliwa, si ndio? Vita ikakoma na dunia ikawa na amani, si ndio? Sawa. Kutoka muhuri wa pili kufunguliwa, sawa, mpaka vita ya dunia ya kwanza na ya dunia ya kuisha mpaka mwaka wa 2000, sawa, 2020, 2020, 2021 ni miaka kama 90 hivi, sawa. Miaka kama 90 imepita, kama 90 hivi, 90, 80 au 100 hapa katikati, sawa. Sawa. Maana yake ukichukua 1200 na 1900, sawa, 1900 na ukichukua hii miaka 100 hapa katikati tunapata miaka 2000 kamili, sawa.
Tunapata miaka 2000 kamili. Kwa tukipata miaka 2000 kamili tunabakisha ile miaka 600. Sawa? Tunabakisha ile miaka 600 ambayo ni 2000 ukijumlisha 1290, 1335 unapata 2600. Kwa sababu tunapata 600. Sawa? Katika hiyo 600 tunatoa ile 1335 heri ya ngojeaye. Kwa hiyo utakuja kutoka sisi, sawa? Kipindi cha yani kwamba sisi kusome, yani sisi kipindi cha kusomeka kwamba heri ya ngojeaye, sawa? Sawa. Mpaka sasa hivi tuna miaka 700 kutoka kwenye heri ya ngojeaye. Katika ile miaka 1335 tuna miaka 700. Yaani kuanzia wakati wa vita ya dunia, sawa? Sawa. Mpaka sasa hivi, sawa. Na ile miaka ya 1290 ilipoisha ikaja ile miaka 600 mpaka kuja kutokea vita ya pili, vita ya kwanza ya dunia, sawa. Ni miaka 600 ambapo tayari ilikuwa tayari inasomeka kwamba tayari hapo ilikuwa inasomeka kwamba tuko kwenye wakati wa mwisho, heri ya ngojeaye, sawa. Heri angojeaye, sawa. Katika heri angojeaye ndipo ikaja vita ya pili ya kwanza ya dunia. Muhuri wa pili ukafunguliwa na muhuri wa tatu ukafunguliwa, na sasa muhuri wa nne umekwisha funguliwa. Umeona? Yesu asifiwe. Kwa hiyo 1290 muhuri wa Kristo ulikuwa umefunguliwa ukaishia hapo, lakini tukaendelea miaka 600 mbele, sawa, kuja 1290, 1900, sawa, kuja 1900. Lakini katika 1900 ile heri ya ngojea ilishaanza kusomeka kutoka mwaka 1290, ilishaanza kusomeka hapo, sawa. Baada ya miaka 600 ndipo muhuri, yani maana yake hiyo ni neema ambayo Mungu aliiweka kwamba baada ya muda kuisha akaacha gepu, akatuachia gepu hapo, sawa. Ndio vita muhuri akaamua kufungua muhuri katika mwaka huo na vita ikaibuka, sawa. Kama unavyoona Mungu anavyotuambia, ombea malango ya nchi, ombea hichi, ombea hichi, sawa. Maana yake tunaombea kuepusha kile ambacho kinataka kutukumba kwa wakati ule. Lakini watu bado hawataki kusikiliza neno la Mungu, hawataki kumheshimu Mungu, hawataki kufuata sheria ya Mungu, bado wanaendelea kutenda dhambi. Mwisho wa siku Mungu anafanyaje? Anaamua kuacha watu wahukumiwe, watu wafe, ili wakajue mbele ya safari kwamba mimi ni Mungu mwenye haki. Kwa sababu nikiwaonya hamtaki kusikia. Sasa ngoja ni mfe ili mjue ukweli uko wapi. Kwa sababu hamtaki kuamini, mnataka mpaka muone. Sasa mpaka uone, ngoja ufe ili ukaone sasa. Ujue kweli. Na ukishakufa umeshachelewa. Mungu ni walio hai. Ukishakufa yeye huko kwa huko huko utajijua wewe huko. Utajiokoa mwenyewe. Yeye anataka kuokoe ukiwa hai. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa nasema heri angojeaye. Kwa hiyo muhuri wa 4 umefunguliwa sasa hivi, si ndio? Tumebakisha muhuri huu mmoja ili Yesu aje. Sawa. Yesu anakuja mara ya pili kwenye muhuri wa 6 na anakuja mara ya tatu kwenye muhuri wa 7. Muhuri wa 7 utakapofunguliwa ndipo atapigwa mapigo 7 kwa watu watakaobakia kwenye hii dunia, kama yale mapigo ya Farao. Sawa. Na dunia ndipo itafanya itaangamizwa. Kwa muhuri wa 6 ndipo Yesu anakuja mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo tumebakiza muhuri huu mmoja. Ndio maana nakwambia muda umeisha. Ndio maana nakwambia huu muhuri wa 4 utachukua kitambo kama muhuri wa kwanza. Sawa. Ili watu wamrudie Mungu. Ili watu wamrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wajue utaratibu wa Mungu. Ngoja Biblia nikusomee Biblia hapa huwa inavyosema. Sawa. Anasema hivi. Ufunuo 6 mstari wa 7 na wa 8. Tuanze mstari wa 8, anasema hivi. Sawa. Muhuri wa 6. Na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha muhuri wa 5, muhuri wa 4, watu wanashuhudia na majanga yatakuwepo, itachukua kitambo. Kwa hiyo watu watauawa na watumishi wa Mungu wengine watauawa kwa ajili ya kutangaza injili ya kweli. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya ushuhuda wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Sawa.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Kitambo muhuri unaendelea wa nne kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri unakuwa unaendelea, majanga yanaendelea, watu wanakufa, watu wa Mungu wanafanyiwa visa, wanauawa. Kwa sababu watakuja watumishi wa Mungu. Yaani nimekwambia Bwana anaandaa jeshi. Wanakuja watumishi wa Mungu ambao watakuja kuihubiri kweli. Wapo wanakuja. Anasema nami nikaona alipofungua muhuri wa sita palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishwavyo mapoza yake. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri wa sita huu. Mathayo 24 anasemaje? Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Sikiliza. Na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbingu zitatikisika, ndipo itakapoonekana ishara ya kuja kwa mwana wa Adamu. Umesikia? Wewe unasema kuna ajuae. Ni wewe usiyojua neno la Mungu, ni wewe mpagani ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia hivi, kwanza lazima lije chukizo la uharibifu. Ndio ili muhuri wa 4 uliofunguliwa huu. Lakini anakuambia muda bado, usijali. Muhuri wa sita ndio kuja kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa makini, nimetumwa nikueleze yote haya, siyatoi kwenye kichwa changu. Nilikwambia kitabu cha Ufunuo nimekuwa kama zawadi. Kila siku nakwambia. Najua watumishi wengi miaka na miaka walishindwa kutambua haya mambo. Kwa nini? Kwa sababu muda wake ulikuwa bado wa kufunuliwa. Wakisha tukusema anakuja kesho, anakuja mwaka 2000 na mwaka 2000, mara 2015, mara 2020, wanakaa wanabahatisha kila siku. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Ninakuletea kile ambacho Bwana ananituma. Na nimekwambia nimefanyika kuwa nuru na agano la mataifa, kuwafunua macho ya vipofu, kuwatoa waliotoka kwenye kufungwa katika nyumba ya kufungwa gerezani, kwenye magereza ya kuzimu, kukufunua wewe kuhusu maandiko, kufunua wewe kuhusu neno la Mungu, kufunua wewe kuhusu juu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua huu muhuri hali ilivyo na muhuri inavyokwenda. Sawa. Sasa basi, sambaza kwa wenzako, mjifunze na mjue neno la Mungu lilivyo, na mjue mihuri inakwendaje na ikishafunguliwa hali ilivyo sasa na kila kitu kinachoendelea. Sio mnalala mna relax kwamba hakuna ajuae. Ni kwa wapagani, watu wa mataifa ndio hakuna ajuae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Machache na kutosha.